Mradi huu pamoja na ujenzi wake na wenye magharama mengi sana, najua wapo vijana wenzetu wamenufaika na huu mradi. Maelekezo ambayo ninataka niyatoe kwa mkandarasi na viongozi wetu hapa, mshughulikie changamoto za vibarua wanaofanya kazi hapa. Anaofanya kazi, kila anayefanya kazi maana yake anatakiwa apewe ujira wake. Sisi tunaelewana? Kila anayefanya kazi anaotakiwa apewe ujira wake. Hawa wameshafanya kazi, si ndio? Na kazi inafanyaje? Inaonekana. Lazima changamoto zao zinazohusiana lazima zitafutiwe majawabu. Sijui tunaelewana vizuri? Vipi kuhusu mikataba yao? Wewe usituletee matatizo ambayo hayana ulazima. Unalipwa haulipwi?
Nalipwa.
Sasa mbona kuna migogoro ya wafanyakazi wako?
Nimeshatoa mikataba.
Mikataba kwa nini utoe leo?
Sio leo.
Lini umetoa?
Swala mikataba walikuwa wananichelewesha wafanyakazi wao wenyewe.
Nisikilize, sisi hatutaki ubabaishaji. Mna mikataba hamna? Wapewe mikataba yao, sawa? Nisikilize,
Sawa sawa.
hawa wanafanya kazi, kazi inaonekana na wewe unalipwa. Jambo kama hili nimeliona Kasulu. Mtu ambaye anayefanya kazi apewe ujira wake, asimamiwe maslahi yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba ulisimamie hili. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaliweka chini yako, vijana wasimamiwe ili waweze kupata ujira wao, ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Usipowapa ujira wao, wasipojaliwa maslahi yao, unajua kitakachotokea? Wataiba simenti tu, wataiba nondo tu. Kwa hiyo hili jambo hatulitaki. Umepata nafasi, ni kijana mzao wa Kitanzania, timiza majukumu yako ili kuhakikisha wanapata maslahi yao. Tumeelewana? Asante sana. Tumeuliza kilomita ambazo zinahitajika kwa ajili ya usambazaji wa maji ni zaidi ya kilomita 38. Nyinyi mshalaza kilomita 36. Kazi kubwa sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo katika hizo kilomita 36 ina maana bado kilomita 2. Margaret, umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri, naomba hii kilomita 2 sasa. Mheshimiwa Kalanga, hii kazi unaiweza vizuri sana, Chama cha Mapinduzi, twende tukazikamilishe hizi kilomita 2 ili tunapohakikisha tunapoelekea Desemba huko mambo yetu yawe bam bam, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama.